Umekuja mwanangu. Maana yake huyo dada yako humu ndani ni analia tu toka asubuhi, sio akula, sio kufanya chochote, sio kufagia, sio kuosha vyombo, analia tu. Nimejaribu kumwelewesha hanielewi. Na sosi kubwa unajua ni nini? Ni huyo mwanamume wake. Anadai mwanamume anamdhalilisha, mwanamume hamuelewi, na yeye ameshatangaza ndoa kwa marafiki zake, lakini mwanamume haeleweki. Mimi nimembembeleza, nimeshindwa. Na nimemshauri nikamwambia yule mwanamume hakufai, achana naye. Lakini anisikii dada yako. Hebu jaribu kuongea naye kaka yake, labda atakusikia, maana mimi nimechoka. Nimebembeleza vya kutosha, ongea naye wewe.
Anapendwa kipofu, anapendwa kiziwi, anapendwa mlemavu. Sasa kwa nini wewe Mungu aliyekupa viungo vyote ubaki ukilia kila siku juu ya kupenda au kupendwa? Kuna muda elewa kuwa mapenzi ni bahati tu kumpata mtu anayekupenda na kuheshimu. Unaweza kumpenda sana ukaishia kutendwa sana. Anayekupenda sana naye utamtesa sana. Unayempenda kupendi, usiyempenda na kujali sana. Haijalishi umeumizwa mara ngapi, ila muda ukifika naye moyo wako utampata kuupooza. Jifunze kumsahau taratibu. Uliweza kuachana na mtu uliyemuona kama pumzi yako, kwa nini ushindwe kwa huyu? Kuna wakati Mungu anaweza kukutanisha na mtu ambaye anakuwa sehemu ya furaha na faraja yako. Huenda huyo mtu yuko mbali au karibu, lakini kama unaye basi mshikilie. Mthamini mtu anayefanya moyo wa huzuni uwe na furaha, lakini muogope mtu anayeujaza simanzi moyo wako. Bado wewe ni bora zaidi. Kuna time kwenye mahusiano kunakuwa kuna namna zaidi ya kuachana tu. Usiogope. Muda mwingine kuachana na huyu mtu unayemwita mpenzi huwa ndio njia pekee iliyobaki ya wewe kuwa na furaha. Unaishi bila furaha kwa sababu tu hujajua kuwa kuna watu inabidi uachane nao ili utengeneze furaha ya kweli moyoni mwako. Amini kuwa kuendelea kumganda mtu anayekuumiza ni kusaini mkataba wa maumivu kwenye nafsi yako. Fanya maamuzi ya kumwacha.